Utaratibu wa upatikanaji na uapishaji wa mawakala wa vyama au wagombea na utaratibu wa kupiga na kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya urais. Ndugu zangu Wanachadema na ninyi waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonisikiliza, vyama vya upinzani tunajua maumivu tunayopokea kwenye chaguzi kuliko Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio ambao tunavaa viatu vilivyotubana, tunajua sisi. Sasa sisi ambao tuna malalamiko tunataka turekebishe ili pawepo na haki, wenzetu hawataki. Tunataka Watanzania watuelewe, na sisi ni viongozi tu, wanaoathirika ni ninyi wote. Waandishi wa habari mnaathirika, wakulima wetu wanaathirika, wavuvi wetu wanaathirika, wafanyabiashara wetu wote wanaathirika. Sisi ni messengers ambao tumebeba mzigo wa kufikisha ujumbe huu kwa niaba yenu, na ndio sababu tunataka tuandamane wote kwa umoja wetu, waendelee kuona sio maandamano tu ya Mbowe na Lissu na Mnyika na Msigwa, ni maandamano ya maelfu na mamilioni ya Watanzania. Ndio sababu tumeamua sasa tuendelee kuwaonyesha kwamba tunapozungumza tuna watu tunawakilisha, wajione sauti za Watanzania ni kina nani. Namba 9, kuweka mfumo mpya na bora zaidi wa kutatua migogoro yote ya uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Kubadilisha uteuzi na utaratibu wa madiwani na wabunge wa viti maalum. Kuweka utaratibu wa kikatiba na kisheria utakaowezesha wagombea binafsi kushiriki katika uchaguzi kama wagombea katika ngazi zote za uchaguzi katika taifa letu. Tunachokipigania hapa ni uhuru wa watu. Takwa la kisheria kwamba lazima ugombee kupitia chama cha siasa ni kuwanyima Watanzania uhuru wao. Wape Watanzania uhuru, akiamini yeye hataki chama cha siasa, lakini ana haki ya kugombea nafasi, apewe haki hiyo, ni haki yake ya msingi. Na mahakama mbalimbali zimeshatoa maamuzi ya kimahakama kuhusu mambo haya, lakini serikali kwa sababu ni kiziwi, inajilinda, inajihifadhi, haisikilizi kilio cha wananchi. Ndugu zangu, Chadema itaendelea kuunganisha nguvu za Watanzania wote kwa kushirikisha vyama, makundi mbalimbali ya kijamii katika hatua hii muhimu ya mapambano ya kidemokrasia katika nchi yetu. Tunaendelea kuitaka serikali ya CCM kusikiliza, na sisitiza, tunaendelea kuitaka serikali ya CCM isipuuze sauti za wananchi. Mwalimu Nyerere aliwaonya, na sisi Chadema tunawaonya. Waache kiburi na dharau kwa taifa. Wasikilize na kuheshimu maoni na matakwa ya Watanzania wote ili hatimaye tujenge taifa lenye haki, uhuru, demokrasia ya kweli, maendeleo ya wote na utengamano wa taifa. Amen. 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 Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakumbuka tulizungumza na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu wakatupuuza. Wanatulazimisha kwenda kwenye ruti ambayo hatukupanga kuifanya. Tutatembea mpaka viatu vyote viishe soli.
Wouldn't it be